Imani yangu, nuru yangu. Katika kijiji cha Mwangaza kuliishi kijana mmoja aitwaye Amani. Alikuwa na moyo safi, lakini maisha yake yalikuwa magumu. Baba yake alifariki akiwa mdogo, na mama yake Bi Zawadi alifanya kazi kwa bidii kuhakikisha Amani anapata mahitaji yake ya msingi.
Sasa wifi.
Amani alikuwa na ndoto kubwa, alitaka kuwa daktari ili kusaidia watu wa kijiji chake, lakini maskini hakuwa na pesa za kutosha za kwenda shule. Watu wengi walimwambia aachane na ndoto hiyo, lakini mama yake alimshika mkono na kusema, "Mwanangu, imani ni mwanga unaotuongoza gizani. Usikate tamaa." Siku moja, Amani alipokuwa akielekea shambani, alikutana na mzee mmoja aliyekuwa amechoka njiani. Amani alimsaidia kumpeleka nyumbani kwake na kumpatia maji ya kunywa. Mzee huyo alimshukuru na kumwambia, "Umenifanyia wema na wema hulipwa kwa wema." Kesho yake mzee huyo alirudi na barua. Ilikuwa ni barua ya udhamini kutoka kwa mfanyabiashara tajiri aliyekuwa akitafuta kijana mwenye bidii wa kumlipia ada ya shule. Kwa mshangao mkubwa, Amani alipewa nafasi ya kusoma bila malipo. Miaka ilipita na hatimaye Amani alihitimu kuwa daktari. Alirudi kijijini kwake na kuanzisha kliniki kwa ajili ya kusaidia watu wake. Kila mtu alishangaa jinsi alivyofanikiwa, lakini Amani aliwajibu, "Imani yangu ndiyo iliyoniongoza hapa. Haijalishi changamoto, usikate tamaa, kwa sababu nuru ya imani huangaza hata gizani." Na tangu siku hiyo, kijiji cha Mwangaza kilijifunza kuwa imani, juhudi na wema daima hulipa.